Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye madarasa haya na kasi ya mkandarasi, na mimi mwenyewe kwa niaba ya wananchi, kwa kweli kasi haitufurahishi na haituridhishi kwa sababu miradi ni mingi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba, kwa sababu watoto wameripoti zaidi ya 200 wanaendelea kuripoti, tulikuwa tunaomba hatua za haraka kwa kweli ziweze kuchukuliwa kwa sababu wanafunzi wanaendelea kufika. Kwa hiyo tunaomba hatua ambazo umezielekeza mkuu zichukuliwe kwa haraka sana ili watoto wetu waweze kusoma. Na mimi mwenyewe kwa niaba hapa pia wako baadhi ya wananchi tuliwaalika waweze kufika hapa, kwa sababu mkuu, madarasa ambapo hayakamiliki na watoto hawakai humu, sisi ambao ni wawakilishi wao tunapata maswali mengi sana. Kwa tunakushukuru sana pia kwa ujio wako kwa hili jambo, tunaamini litakuwa push kwa kiwango kikubwa sana ili watoto wetu waanze kusoma kwenye haya madarasa. Lakini la pili ni lile ambalo nimekuomba kwenye kale kadaraja pale tulipopita, basi kupata nafasi ya kusimama pale. Mwaka jana tuna mwalimu tumempoteza hapa kwenye kile kidaraja, tumepoteza wanafunzi. Bahati nzuri, bahati mbaya sana huku tuna shule mbili, iko ya msingi pale pamoja na sekondari hapo. Kwa pale pakijaa maji, mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunapata changamoto kubwa sana, watoto wakati mwingine hawaendi shule. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba nguvu yako, tunaomba tusaidie sana, na tukifika pale utapaona tumepoteza watu wengi, wanafunzi wa shule za msingi, wanafunzi wa sekondari, mpaka mwalimu mwaka jana. Kwa mkuu, tunakuomba sana.
Wako sawa, mwalimu alikuwa atoke kwenye
Hapana, alikuwa anatoka nyumbani na pikipiki anaenda kule mjini. Alipofika pale akakuta maji kwa kweli ndio ndio. Na hata maji yakijaa wanafunzi wa shule ya msingi hawaendi shule.
Tutasimama tarehe 15, mkurugenzi, haya madarasa yamekamilika tarehe 15 ya mwezi huu unaanza kesho kutwa. Sawa bwana?
Sawa.
Rasi, naelewana. Tarehe kumi na ngapi? 15. Hatuwezi kuwa tunakaa namna hii. Sasa mkuu wa wilaya waende wapi, wakamatwe, wafanye nini? Sisi tunataka madarasa yakamilike. Wewe ndio governor, wewe ndio top hapo. Sawa bwana? Kila la heri, si ndio jamani? Au kuna lingine? Kuna anayetaka tuongeze muda? Wanaosema tuwaongezee muda wanyoshe mkono. Eh? Wanaosema tupunguze waonyoshe mkono. Wanaosema tarehe 15 wanyoshe mkono. Ala, basi kama mmeniunga mkono na washukuru.